Nikalia sana, wananiongea, oh, huyo anambemenda mipazo ati sasa mimi nambemenda kwa kitu gani? Maana wamenikaa kohoni, waniache wanikome, hawanilishi hawanivishi, sili kwao, siombi kwao, awe mdogo awe mkubwa, imradi ndani inasimama.
Na mashine inafanya kazi.
Tena inafanya kazi vizuri sana tu, umeshaona sababu wameshanichosha na mambo yao kuniambia unatembea na mtoto mdogo. Mtoto mdogo anajua majukumu yake. Angekuwa kama ni mtoto mdogo asingeoa. Ina maana huyu sio mtoto, na ndio maana ameweza kuoa na majukumu anayajua ya mke. Nifanye nini? Nataka niwaambie watu wanaosema oh, namuonga. Hata kama namuonga, si mpenzi wangu huyo, wao kinawauma nini? Namuonga ndio, wao kinawauma nini? Kama nao wanataka wamuonge, nishawajibu wamchukue kama wanamtaka. Mbona hawamchukui? Si huyu hapa. Nishawaambia kabisa waniache wanikome, kunikalia vikao waache.
Nishajisikia sana lakini mimi najifanyaga kiziwi. Unajua kwenye mapenzi ukitaka kufika inabidi ujifanye kiziwi, usikie au uoni. Kwa acha nilee kama wanavyosema ananilea, acha nibemende. Kama kuhongwa kupo, mimi mwenyewe nishaonga sana, kwa sasa hivi nimepata kunionga fresh tu, yani kiroho safi. Wakitaka nao watafute sasa, waongwe na wao kama wanaumia, kama wanachukia. Kwa hiyo tusishauriane maisha. Mimi nachagua kuishi vile ninavyotaka, sichagui kuishi vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo kama linawauma wachomoe, wakimbie. Kama linawakera basi wafe.
Tena wanitue hizo, yani hayo mambo nishasikia, maneno nishasikia sana. Naishi na mtoto wa miaka 16, mtoto wa miaka 16 hawezi kuzalisha. Nataka niwaambie kabisa, mimi ndo mke na nitakuwepo na nitazidi kuwepo, ila tunatakiwa tuwekeane mipaka, kila mmoja na maisha yake, awe mtoto awe mkubwa, imradi ndani kinaendeka.
Yaani kusema kweli, toka nilivyoachana na ex wangu, nilivyokuwa na huyo, mambo yamefunguka, yani hela zipo. Sina mashaka na kupata pesa, sina mashaka. Yaani na maisha mazuri sasa hivi kuliko hata mwanzo, yani sihangaiki, sihahi, sinaona hata jinsi nilivyotokelezea yani. Sasa hivi nawaka, nina shine. Rangi ipo, situmii vipodozi vya aina yoyote, hata lotion yenyewe sijui, lakini nakuwa nang'aa nini. Kwa masuala ya pesa ni muendano, yani mnaendana hadi kwenye hela. Kuna mtu unaishi naye ndani hata muendane na hela, yani hana nyota ya hela, hata kazi upati. Nyinyi ni vurugu tu, kununa nini, yani maugomvi, kazi upati, unakaa benchi ndani, mwisho siku mnaachana.